Tuko hapa kuweza kuwashika mkono wale ambao walipata janga la moto katika soko letu la Mbuyuni. Taasisi yetu ya Kijana Kwanza ni taasisi ya kimataifa isiyokuwa ya kiserikali wala isiyokuwa ya kidini, taasisi inayojishughulisha na masuala mbalimbali yanayohusu kuwaelimisha vijana na watu ambao wanapata matatizo madogo madogo ndani ya jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa ya janga la moto lililopatikana katika soko letu la Mbuyuni, sisi kama taasisi tulikaa tukafikiria, hatuwezi kumgusa kila mtu aliyepata janga. Tukaona kwa sababu taasisi yetu ni changa, na sisi tutaenda kuwashika mkono wale watu ambao ni wa mazingira kama ya kwetu. Kwa hiyo leo watakaonufaika na sadaka tuliyokuja nayo ni watu 120 peke yao. Kati ya watu 120 tunao 45 ambao ni mama ntilie na tunao wajasiriamali wadogo 75. Hawa wote tumeamua tuwashike mkono kwa namna moja au nyingine. Tutakuwa na makundi mawili. Kundi la mama ntilie, wao tutawapa kiroba cha kilo 25 cha mchele, tutawapatia mtungi wa gesi, tutawapatia mafuta ya kupikia lita 5 na tutawapatia pesa taslimu kiasi cha shilingi 100,000. Wajasiriamali wadogo wadogo wao tutawapatia mchele kilo 25, tutawapatia mafuta lita 5 na tutawapatia pesa taslimu shilingi 150,000. Tulicho nacho mkipokee kwa mikono miwili ili angalau kiweze kuwasaidia na muweze kuendelea na biashara yenu, na Mwenyezi Mungu awabariki.
Tunashukuru sana kwa misaada hii na Mwenyezi Mungu awabariki. Nadhani maelezo ya mwanzo yametolewa ya kutosha kwamba misaada hii ni fedha za watu walioko nje ya nchi ambao wana uwakilishi hapa na waliona hili janga. Na mimi niseme hapa tuna cha kujifunza kama Watanzania, kama taifa. Moto umetokea kwetu, wako watu wametuzunguka, tunajua wengine ni matajiri wakubwa, lakini wapo wanaojitamka kwamba ni matajiri. Si utamaduni mzuri. Hawa watu wa kwetu na wao wajiguse. Baada ya kupata janga hapa tarehe 6, tumeendelea kuwa na mipango ya kuhakikisha kwamba majanga kama haya yatakapotokea yanaweza kukabiliwa kirahisi. Kwa hiyo ni nini kimefanyika mpaka sasa? Hatuna gari la zimamoto ambalo linafanya kazi. Nimefuatilia kama mwakilishi wenu na nimehakikishiwa mpaka kesho kutwa Jumamosi gari ambalo lilikuwa la zimamoto mkoa ambalo liko pale fire litakuwa limekamilika. Kwa hiyo tayari tuna matarajio ndani ya mwaka huu tutapata magari. Lakini nina swala lingine ambalo ninalifanya kwa ajili ya manispaa ya Moshi, lakini litakwenda kuwa faida kwa taifa. Huduma za zimamoto zilikuwa chini ya halmashauri mpaka mwaka 2007. Mchakato wa kubadilisha sheria ukafanyika na kufikia 2010 ukabadilisha na huduma zile zikapelekwa kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani baada ya kuwa sasa ni huduma za jeshi, jeshi la zimamoto. Lakini jeshi ni la mkoa. Nimepeleka hoja binafsi bungeni na nina imani sheria zitabadilishwa kwamba kwa halmashauri zenye uwezo kama halmashauri ya Moshi turuhusiwe kuwa na gari letu wenyewe la halmashauri.
Kwa kweli moto huu umetuathiri vibaya sana, kwa sababu hii biashara ndio tulikuwa tunategemea, watoto kusoma, kila kitu ni hii biashara yetu tulikuwa tunaitegemea mama lishe. Lakini tulivyofika hapa ile tarehe 7 tuliendelea kufanya biashara hivyo hivyo kwa shida, kwenye jua kali, tukawa sasa hivi tunapata matorobali tumefunga, na tunashukuru pia kwa msaada tulioupewa. Sio msaada kidogo, ni msaada mkubwa sana. Tunawaombea hawa waliotupa huu msaada, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kufungua milango yao ya riziki, na Mungu awaongezee mara mbili hapo walipotoa.
Mi naitwa Bernadeta Kavishe, mama lishe katika soko la Mbuyuni. Ni mmoja wapo waathirika tulioathiriwa na nini na moto. Mimi nawashukuru wa Vijana Kwanza walivyokuja kutupa msaada, Wametutoa sehemu moja, wametupeleka sehemu nyingine. Kama jiko nilikuwa sina, nimeshapata jiko, nimepata vijiko na sahani.